Ni kitabu kile cha Nabii Yeremia, sura ni ile ya 22 mstari ule wa 30. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ni ile ya 22 mstari ule wa 30. Na maneno ya Mungu yanasomeka kwa jinsi hii: Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Lakini pia fungua pamoja nami kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 26 mstari ule wa 4. Kitabu cha Ayubu sura ya 26 mstari ule wa 4, maneno ya Mungu yanasema, Je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Nitarudia kusoma maneno haya. Je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Naomba pale ulipofunika macho yako na tuweze kumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ambayo Bwana umetupa neema na nafasi nzuri ya sisi watoto wako kusogea mbele zako na kujifunza neno lako kwa njia ya semina hii inayoendeshwa kwa njia ya mitandao ya kijamii. Ninakushukuru kwa kila mmoja mmoja ambaye Bwana umempa nafasi kuweza kusikiliza habari hizi na neno lako hili. Nami ninakusihi Bwana, yule atakayesikia mafundisho haya, Bwana, mafundisho haya yakambadilishe, mafundisho haya yakamsaidie, nguvu zako ziingie ndani ya mtu huyu mahali popote alipo, katika jina la Yesu Kristo, na Mungu ukamhudumie kwa namna ya tofauti kabisa. Bwana, nguvu zako na uweza wako Bwana zipite, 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 zipite pale mtu huyu anaponisikiliza Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nami ninaamuru kila roho zozote za uharibifu na nguvu zozote za falme za giza kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Sikieni ninyi wachawi na waganga, ninyi maajenti wa kuzimu, hamna nafasi, hamna nafasi ya kuendelea kung'ang'ania maisha ya mtu huyo na kuyatesa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninawafukuza kwenye maisha yake na kuanguza kwa moto lao kwa jina la Yesu Kristo. Achieni maisha ya mtu huyo, achieni mambo yake, achieni kazi yake, achieni biashara yake, achieni maisha yake kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zishuke pale ulipo na zikuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunahitaji kuona nguvu zako na uwezo wako kwa njia ya mafundisho haya ndani ya semina hii. E Mungu, tufundishe kwa jinsi upendavyo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye umepata nafasi ya kuungana pamoja nami kuweza kujifunza neno la Mungu katika semina yetu hii siku ya leo, na kichwa ambacho kitakachotuongoza kimebeba ujumbe unaosema nguvu ya matamko, nguvu ya matamko. Na nimekusomea kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 30, lakini baadaye nikakusomea maneno kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 26 mstari wa 4. Tunapojifunza kwa habari ya nguvu ya matamko, ninatamani tuweze kuelewa nini maana ya tamko, nini maana ya neno tamko. Neno tamko ni kifungu cha maneno yaliyokamilishwa katika sentensi kamili. Hili tuseme jambo hili ni tamko, ni lazima pawepo na kifungu cha maneno yaliyokamilika, yani sentensi kamili. Na utaona ya kwamba matamko ni maneno yanayosemwa au yaliyosemwa kwa sababu maalum. Hakuna tamko lolote linalotoka bila ya kuwa na sababu. Hakuna tamko lolote linalotolewa pasipokuwa na kusudi maalum. Ukimwona mtu anatoa tamko, ukisikia kuna mahali tamko limetolewa, ujue kuna sababu zilizosababisha ama zilizopelekea tamko hilo kuweza kutolewa. Sasa tamko kama nilivyosema linakuja kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu maalum, kwa kusudi maalum. Lakini pia katika hali ya kiroho, tamko ni roho kamili. Tamko ni roho kamili. Kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 26 mstari wa 4, tuone neno la Mungu ambalo nimesoma pale mwanzoni, tuone linasemaje. Kitabu cha Ayubu sura ya 26 mstari ule wa 4. Maneno ya Mungu yanatufundisha kwa jinsi hii. Neno la Mungu lasema, je, umetamka maneno kwa nani? Umetamka maneno kwa nani? Alafu neno la Mungu linaendelea kusema, kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Angalia kitu anachokisema, umetamka maneno kwa nani? Ni nani uliyemtamkia maneno? Alafu swali la pili, je, anasema kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Umemtamkia maneno nani? Ni nani uliyemtamkia hayo maneno? Lakini haishii hapo. Ayubu anasema kisha ni roho ya nani iliyotoka ndani yako? Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna roho za aina mbili. Kuna roho ya kimungu, lakini kuna roho ya shetani. Kwa hiyo kwenye matamko yoyote unayoyasikia, ndani yake yanaweza yakawa aidha yamebeba roho ya Mungu ama yamebeba roho ya shetani. Na ndio maana Ayubu anajaribu kuuliza, umetamka maneno kwa nani? Nani umemwambia kwanza hayo maneno? Jambo la pili, kisha ulipotamka hayo maneno yamemuendea nani? Na ni roho ya nani iliyotoka ndani yako? Je, ni roho ya Mungu aliye hai ama ni roho ya shetani? Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu, ukisikia kuna tamko la aina yoyote limetolewa kwenye maisha ya mwanadamu, ndani ya hilo tamko kuna roho za aina mbili. Inawezekana tamko hilo limebeba roho ya Mungu aliye hai, lakini inawezekana ndani ya tamko hilo limebeba roho ya shetani. Angalia kipindi kile ambapo Mariam ametokewa na malaika. Malaika anamtangazia tamko Mariam. Anaenda anamwambia, salamu uliyejaa neema, maana Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mariam anajaribu kuuliza, anasema salamu hii ni ya namna gani? Malaika anampa tamko, anamwambia, Mariamu, utapokea mimba na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, na jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Malaika anamtangazia Mariamu habari njema, anatoa tamko ambalo ndani yake imeibeba roho wa Mungu. Mariam anamuuliza malaika, yawezaje kutokea maneno haya, ama jambo hilo linawezaje kutokea? Maana mimi Mariam simjui mume. Angalia kitu kinachotokea, kitu cha ajabu sana. Nataka nikuonyeshe kwenye kila tamko kuna roho ndani yake. Malaika anamjibu Mariam, anamwambia, roho wa Mungu atakujilia juu yako, na kwa jinsi hiyo kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Kitu ambacho malaika anazungumza na Mariam ni tamko, na ndani yake limebeba roho wa Mungu. Ndio maana Mariam anapokuwa na hofu, anapokuwa na woga, anapokuwa na mashaka juu ya taarifa aliyopelekewa, juu ya habari aliyopelekewa, juu ya tamko aliyotamkiwa, malaika anajaribu kumtia moyo, kumfariji Mariam kwamba hapana Mariam, usiogope, maana hili tamko ninalokutangazia, maana hizi habari ninazokuambia si habari tu za kawaida, ni habari ambazo ndani yake zimejaa roho wa Mungu, zimebeba roho wa Mungu. Na Mariam akapata mimba kwa nguvu ya roho wa Mungu, na kilichozaliwa kilikuwa ni kitakatifu. Kwa hiyo ndani ya tamko kunaweza kukabeba roho ya Mungu, lakini pia ndani ya tamko kunaweza kukabeba roho ya shetani, roho ya mwovu adui shetani. Sasa matamko yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Matamko yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni matamko mema. Matamko mema. Sehemu ya pili ni matamko mabaya. Kuna matamko mema, lakini pia kuna matamko mabaya. Sasa nisikilize vizuri. Matamko mema haya ni matamko yanayotangaza habari njema kwenye maisha ya mwanadamu. Ni matamko ambayo ndani yake yamebeba taarifa njema, yamebeba habari za baraka, yamebeba habari za kufanikiwa, yamebeba habari za kuongezeka, yamebeba habari za ushindi kwenye maisha ya mwanadamu. Matamko mema yana nia njema na maisha ya mwanadamu. Lakini sehemu ya pili ni matamko mabaya. Matamko mabaya yana nia mbaya kwenye maisha ya mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba kifungo cha mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba mauti ya mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba kutokufanikiwa kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 22 mstari ule wa 30, kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, nitalisoma neno hilo. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 22 mstari wa 30, maneno ya Mungu yanasema, neno hilo linasema kwa jinsi hii: Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Hilo ni tamko linalotolewa kwamba habari za mtu huyu ziandikwe, ya kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Kwa hiyo anasema andikeni habari za mtu huyu. Huyu mtu hana watoto, andikeni habari zake, na hapana mtu atakayefanikiwa, lakini hapana mtu atakayeweza kukaa katika kiti cha kifalme. Ni habari ambazo zinaambiwa ziandikwe. Na habari hizi ni tamko ambalo lilikuwa linaambiwa liandikiwe kwenye nchi. Na ndio maana ukisoma kwenye ule mstari wa 29 anasema, nchi, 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 lisikie neno la Bwana, andika habari za mtu huyu. Kuna matamko mabaya ambayo yamebeba nia mbaya kwenye maisha ya mtu. Na watu wengi leo hii wanatembea kwenye vifungo kutokana na matamko ambayo wametamkiwa na falme za giza. Watu wengi leo hii wanaishi kwenye tabu kutokana na matamko waliotamkiwa na wachawi na waganga wa kienyeji. Na yale matamko yalipotamkwa, ghafla nchi ikaandika habari zako. Tunaona hapa anasema andika habari za mtu huyu. Mtu huyu hana mtoto, mtu huyu hatafanikiwa. Kumbe unapambana sana kufanya kazi na hauoni mafanikio yote katika hiyo kazi. Shida inawezekana sio kazi, shida inawezekana kuna tamko uliotamkiwa usifanikiwe. Unapambana sana kwenye biashara, kila mwaka unajikuta uko pale pale. Shida sio kwamba ni biashara, shida kuna tamko lililotamkwa ili biashara yako isifanikiwe. Unapambana sana kusoma, unajikuta kila saa unashuka tu, haufanikiwi, wenzako wanavuka viwango wanakuacha pale pale. Shida sio elimu, shida si kwamba usomi, shida kuna matamko ambayo ulitamkiwa na hayo matamko yakasababisha uharibifu kwenye maisha yako. Siku hii ya leo ninatamani tuweze kufanya maombi ya kuomba, ya kuyafuta kila matamko uliotamkiwa kwenye